Oh yeah. Here we go.
Kama kawa kama dawa, the people's power. Hii ni sera ya Ukawa. Baada ya salamu twende sawa. Movie yetu inaanza kwa kutuonesha huyu hapa jamaa mwenye chawa. Jina lake anaitwa Andrew. Amepata scholarship ya kuja kusoma kwenye hapa shule ambayo inaitwa Hillford. Hii hapa ni shule ambayo kwa asilimia 99 wanafunzi ambao wanasoma hapo wanatokea katika maisha ya kitajiri. Hivyo mtu pekee ambaye ana maisha duni hapa ni Andrew peke yake. Wengine wote wanatokea katika maisha ya kishua. Kunao hapo wanafunzi wawili. Mmoja anaitwa Suliani na mwingine anaitwa Ricky. Hawapo wanafunzi wana tabia mbaya, wajeuli, wakachukua sabuni na kuanza kumpaka Andrew kichwani. Wanasema kwamba sometime nawe wage unaoga, mbona unakuwa mchafu kiasi hicho? Ndio shida ya kuwa maskini hiyo. Na sio kwamba Andrew eti huwa aogi, hapana, ila kwa sababu ya hali yake ya umaskini ambayo yuko nayo, unaweza ukasema kama vile aogi kwa sababu hapigi pamba kama wao, wala kuvaa vizuri kama ambavyo wao wanavaa. Kwa hiyo ukimtazama haraka haraka kama maisha yako ni yale ya kitajiri, unaweza kusema kwamba Andrew ni mchafu, lakini sio hivyo. Mwalimu anaingia darasani anamkuta Andrew manywele hapo tim tim kama mzimu. Basi akamsogelea Andrew na kutaka kujua kwamba nywele zake kwa nini zimekuwa tim tim kiasi hicho. Anashangaa kuona machawa ya kima Baba Levo yamejaa kichwani mwa Andrew. Yaani yako mengi mpaka yanakanyagana anataka kupata ajali. Alafu machawa yenyewe sasa manene yameshiba kama yamekula riba. Angalia jinsi yalivyo glow. Yanaonekana anajipenda yenyewe. Mwalimu akawa amini kiasi cha chawa ambacho amekikuta katika kichwa cha Andrew, mpaka akawa anaogopa eti. Akamwambia Andrew kwamba hebu nenda kwenye ofisi ya nesi kule kakutibu, maana kwa chawa ambazo uko nazo hizo. Yeah. Ricky pamoja na Sule ni kusikia hivyo akawa anacheka kwa sababu wao furaha yao ni kuona Andrew anadharaulika lakini pia anateseka. Andrew akainuka na kwenda kutibiwa kule kwa nesi kama ambavyo ameambiwa na mwalimu wake. Nesi anamtibia Andrew lakini anashangaa kwa sababu tangia ameanza kazi hapa ya unesi aje kuona mtu anachawa kiasi hiki kama ambacho leo Andrew amekutana nazo. Machawa ni makubwa yameshiba mpaka unaweza ukapata hamasa ya kuyakaanga kama kumbikumbi. Nesi akawa anamuuliza Andrew kwamba amejipanga vipi kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, maana sio muda anatimiza miaka 17. Andrew anasema sidhani kama nitasherehekea kwa sababu jinsi ambavyo maisha pale nyumbani yanatupiga, sijui kama kupata mlo mmoja tu kwa siku inakuwa shida, vipi kuhusu kununua keki? Andrew kwao wamezaliwa wawili tu, yeye pamoja na mdogo wake ambaye anaitwa Bill, na baba yao alishafariki kitambo. Kwa hiyo wanaishi na mama yao tu ambaye naye kazi ya kumuingizia kipato cha uhakika hana. Kazi ambayo anafanya ni ya udobi, lakini pia kwenda kuosha vyombo kwa watu. Nesi akampatia Andrew sabuni ambayo akienda nyumbani basi atakuwa anaitumia katika kuosha nywele zake, lakini pia kuweza kuua chawa wote ambao yupo nao katika kichwa chake. Na naamini kwamba hii hapa sabuni itamsaidia kuweza kuteketeza chawa wote ambao yuko nao. Huku darasani Andrew alikuwa amesahau kofia yake. Sasa hawa hapo wanafunzi wawili Ricky pamoja na Suliani wakawa wanaitathmini hapa kofia, maana isije kuwa na chawa kama ambavyo mwenye kofia naye ana chawa. Ile kukagua kagua akakuta kuna chawa kwenye kofia. Wakawa wanapiga kelele kuomba msaada eti. Si unajua tena watoto wa kishua walivyooga. Wakati kuna watu kila siku tunaishi na chawa na huu ni mwaka wa 9 sasa, na wala tuogopi chochote kile. Mpaka wamekuwa wakubwa kama vile palata ama mende. Alafu wenyewe wanaogopa tuchawa tudogo tudogo kiasi hiki. Tuko kama sisi mizi. Ah, huu ni uzembe jamani mwe. Mwalimu kusikia kelele akaja na kuuliza kwamba kitu gani ambacho kinafanya mpige kelele kiasi hicho. Wanasema tumemuona Mwijaku kwenye kofia ya Andrew. Mwalimu hajui kama wanavyosema umemuona Mwijaku anamaanisha kwamba umemuona chawa. Maana Mwijaku na chawa wote ni chawa kama chawa wengine. Andrew akarudi nyumbani na kumsimulia mamake maswaibu ambayo amekutana nayo shuleni, jinsi alivyoaibika kwa kukutwa na machawa mengi kichwani mwake tena mbele ya wanafunzi wenzake. Andrew mwenyewe alikuwa anashangaa tu kwa sababu hajawahi kuwa na chawa kama wale pale, kwa hiyo hajui wale pale chawa wametoka wapi. Anamuuliza mamake, mamake pia naye hajui. Andrew baada ya kuvuta picha akakumbuka ni sehemu gani ambapo aliyapata wale pale chawa. Anakumbuka nile pale siku ambayo alienda kule ambapo anafanyia kazi mamake ya udobi. Kuna siku alikuta kuna mizula kama mitatu hivi, akawa anajaribisha kila mmoja. Na katika ile pale mizula kuna mzula mmoja ambao ndio ulikuwa na chawa. Kwa hiyo wale pale chawa wakawa wameingia katika nywele zake na kuanza kuzaliana kwa kasi ajabu. Ricky akiwa anafanya mazoezi ya mpira wa kikapu, yeye ndo akawa anaonekana ni mbovu kuliko wanafunzi wote yani ambao wanacheza hapa mpira huo hapo wa kikapu. Kwa hiyo akawa anajisikia vibaya sana kujiona kwamba yeye ni mtu ambaye ni loser kuliko wengine wote. Japo anapenda basketball lakini basketball haimpendi yeye. Na kila ambavyo waga wanacheza mechi, yeye peke yake ndo waga anakaa benchi. Wengine wote wanaingia kucheza lakini yeye peke yake anaachwa pembeni kwa sababu ya uwezo wake ni mdogo. Huyo hapo mwalimu wake akawa anampatia moyo na Kumwambia kwamba endelee kupambania hicho kitu ambacho anakipenda, maana huenda kuna siku katika juhudi zake ambazo atakuwa ameziweka atakuja tu kuwashangaza watu na hakuna mtu ambaye atakuja kuamini. Ni siku kadhaa sasa Andrew hajaenda shule, na yupo kwa sababu ya zile pale chawa ambazo alikutana nazo kule shuleni. Kwa hiyo yuko hapa nyumbani anaendelea kutumia dawa ili kuweza kujiponya na zile pale chawa. Akiwa hapa nyumbani muda wake mwingi akaona utumia kwenye kuchora chora, kwa sababu pia ana kipaji kizuri tu katika uchoraji, na kama ataendelea kupambania hiki hapa kipaji chake, basi kuna siku kinaweza kikamsaidia kama sio kumtoa kabisa. Leo hii Andrew akaamua kwenda shule, lakini ile anafika tu shule, akiwa kwa mbali tu wanafunzi wenzake wakaanza kumcheka na kumzomea, wanamuita Mr. Machawa aka Mwijaku, mzee wa ushakunaku. Alijisikia vibaya sana na kuamua tu kurudi zake nyumbani. Akawa kila akitulia na kuja mawazo ya machawa mpaka akawa anapagawa. Anajiuliza kwa nini wamcheke? Hii sio sawa. Anahisi dunia imemwelemea, haina usawa. Kuna wakati waga natamani angeruka kama ingekuwa na mabawa, ila uwezo huo yeye hana, labda popo bawa. Mara yakamjia mawazo eti ameenda zake shuleni, mara machawa yakaanza kuwavamia wanafunzi na kuwang'ata. Wakaanza kulia wakijuta, wanajikuna wakisota, wanajuta kwa kilichowapata. Lakini hizi hapa zote zilikuwa ni mawazo tu na sio kwamba ni uhalisia kwamba leo ukaenda shuleni na machawa yameanza kuwafukuzia wanafunzi. Ricky pamoja na huyo hapa bibi ambaye anaitwa Kendo ni mtu na mdogo wake. Kendo akiwa hapa anachora picha. Ricky akasogea na kwenda kumwangalia ni kitu gani ambacho mdogo wake anafanya. Ili anacheki anakuta mdogo wake kachora picha ya mama yake. Japo hajaichora vizuri amekosea, lakini Ricky hakutaka kumkatisha tamaa. Akasema umejitahidi kwa kweli kuchora hii hapa picha. Kendo akafurahi na kusema hivyo basi nikamuoneshe pia na mama ione. Akaondoka na kwenda kumuonesha mamake hii hapa picha ambayo amechora. Lakini mapokezi ya mamake yalikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo yeye alikuwa anatarajia kwamba angeweza kuipokea vizuri hapa picha ambayo amemchora mamake. Mamake anaicheki hapa picha, anasema mwanangu, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hii hapa picha ambayo umechora ni mimi huyu? We mwanangu we. Hii sura mbona kama vile sokomoko sio mimi? Alafu sura yenyewe sasa umechora imepinda kama imegongwa na basi. Jicho moja kubwa jingine dogo, na nywele umezichora zipo vululu vululu kama vile kichaa. Hebu tu nikwambie kweli kwamba hii hapa picha hujipatia hata kidogo, umekosea wewe kuchora ujuu mwanangu. Na siwezi kukusifia kwa 50 wakati ungepata 100. Kendo akatoka zake nje na kuanza kulia. Maana mamake amemkatisha tamaa, ameshindwa hata kumtia moyo kwa hiki kidogo ambacho amekifanya. Asubuhi kabla ya mama kwenda kazini, akaona mkagua pale mwanae Andrew aweze kujua kama zile pale chawa kichwani zimeisha ama bado zipo. Ile anamcheki anakuta hakuna chawa hata mmoja. Yapo inaashiria kwamba kwa sasa Andrew chawa wote wameshaisha kichwani mwake. Kwa hiyo kwa sasa anaweza kwenda shule na asante juu. Billy akawa anamwambia mamake kwamba mama, njaa inauma. Kwa hiyo unatocha vipi hapa nyumbani bila chochote kile chakula? Mama akawa anasema ndio wanangu, najua kuhusiana na hilo, lakini kwa sasa muda huu hapa sina kitu. Hebu mjitahidi kidogo kuvumilia mpaka jioni mtakula, kwa sababu siku hii hapa ya leo naenda kulipwa mshahara wangu. Kwa sababu Billy na Andrew wanajua kabisa hali mamake jinsi ilivyo. Wakasema sawa mama, tumekuelewa, tutavumilia mpaka iwapo jioni utavyorudi ndipo ambapo tutakula. Andrew akawa anamuonea huruma mama yake, akaamua kutoka na kwenda kutafuta kazi walau naye aweze kusaidia familia yake. Lakini kila sehemu ambapo alikuwa anaenda akawa anaambiwa kwamba kazi hakuna. Kutokana na mawazo ambayo alikuwa nayo, akaamua kuondoka na kunyoka moja kwa moja mpaka shuleni. Akaingia kwenye ile hapa darasa ambalo linahusiana na mambo ya uchoraji. Ile anaingia kwenye ile hapa darasa pia kuna mwanafunzi huyu hapa ambaye anaitwa Kendo. Andrew akiwa ametulia zake hapa akiwa na mawazo kibao. Mara bibie Kendo akawa amerusha karatasi katika dasbini pale. Andrew kuiona ile pale karatasi akaiokota na kuanza kuiangalia. Ile anacheki anakuta kuna mchoro fulani hivi katika hii hapa karatasi. Andrew akawa anamuuliza Kendo, hii hapa picha umechora wewe? Kendo akawa anasema ndio nimechora mimi, lakini nimeikosea kosea kuchora siwezi, ndio hivyo tena jifunza funza. Andrew akasema ujitahidi sana kuchora hii hapa picha, lakini kuna baadhi tu ya makosa madogo madogo ambayo ukirekebisha hapo utakuja kuwa mchoraji mmoja hatari huko baadaye. Akaitoa picha yake ambayo ipo kwenye simu ambayo kaichora yeye na kuanza kumuonesha Kendo. Kendo kuiona hii hapa picha akapagawa. Akasema unajua sana kuchora, basi nami naomba pia unifundishe jinsi ya kuchora kama ambavyo umechora picha hii hapa. Andrew akasema hapana bibie, kwa sasa niko busy na kutafuta kazi, kwa hiyo hapo muda ambao unasema wewe kwanza kufundisha wewe mimi sina. Labda pale ambapo nitapata wasaa basi nitakufundisha, lakini kwa sasa kiukweli sina muda huo. Kendo akachukua kama $20 hivi na kumpatia Andrew. Akasema kamata hii hapa inaweza kusaidia kwa leo hii. Ricky akiwa pande hizi hapa anafanya mazoezi kinyonge, na hii hapa ni kutokana na kwamba kila mechi ambapo inakuja anawekwa benchi tu, na hii ni kwa sababu ya uwezo wake wa kucheza basketi mdogo mno. Mara Billy mdogo wake wa Andrew naye akawa anatokea pande hizi hapa, basi wakafahamiana hapa na kuwa marafiki, wakaanza kufanya mazoezi pia kwa pamoja.
Ricky akawa anashangazwa na uwezo wa Billy katika kucheza basketball, maana uwezo wake ni wa hali ya juu hatari. Akawa anatamani kama vile angekuwa yeye, lakini ndio hivyo tena, uwezo wake ni wa chini. Basi akamwomba pale Billy kama atakuwa anapata wasaa, basi anaomba naye amfundishe. Billy akasema sawa, usiwe na hofu rafiki yangu, mimi nitakufundisha tu nikipata wasaa, ila hapo ni swala dogo sana, na wewe kuna siku tu utakuja kuwa vizuri kama ambavyo mimi nipo. Ni swala la muda tu. Cha msingi unatakiwa upambane na mazoezi vile ambavyo inatakikika, na sio kuzembea zembea katika mazoezi. Weka juhudi, lazima tu kuna siku moja utakuja kufika mbali. Baada ya Kendo kumuomba sana Andrew aweze kumfundisha, Andrew akasema sawa bibi, nitakufundisha, lakini naomba ujiunge katika mashindano ya kusaka mchoraji bora, na kama utakubali basi mimi nitakupatia ofa ya kufundisha bure bila kutoa pesa yoyote ile, na hii hapa pesa ambayo umenipatia pia nakurudishia. Mimi nitakufundisha bure kabisa kama tu utakubali kujiunga na mashindano ya kusaka mchoraji bora. Andrew anaamini katika bibie kwamba akishindana katika yapo mashindano basi ni lazima tu atashinda, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana ambao watu wengi hawajauona. Yapo asubuhi Andrew akiwa anataka kwenda shule, mamake akawa anamkumbushia kuhusiana na kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini Andrew akasema hapana mama, siwezi nikasherehekea kwa sababu ya hali ambayo iko hapa nyumbani. Sitaweza kusherehekea kwa sababu pesa hatuna, lakini pia sina rafiki hata mmoja. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna sherehe yoyote ile. Basi Andrew akaamua kuondoka zake na kuelekea shuleni. Kendo, Ricky pamoja na mama yake wakiwa kwenye gari wanaelekea shuleni. Ile Ricky anapiga jicho kwa mdogo wake, anamuona ameshika karatasi ya kujiunga na mashindano ya kuchora. Ni hapa ndipo Kendo akaamua kuonesha picha ambayo kaichora hivi karibuni tu. Ricky pamoja na mama yake akawa anashangaa kwa hii hapa picha jinsi ambavyo Kendo kaichora. Picha kaichora vizuri, unaweza kusema kama vile alipiga picha, kumbe kaichora tu kwa kutumia mkono. Mamake akawa amini kama hii hapa picha amechora mwenyewe. Akawa anamuuliza kwamba ni nani ambaye kakusaidia kuchora hiyo hapo picha. Kendo anasema hapana mama, hakuna mtu ambaye kanisaidia kuchora, ila kuna mwalimu ambaye nimempata ndo ambaye ananifundisha namna ya kuweza kuchora picha katika ubora kama huu hapa. Ni mwalimu fulani hivi anajua sana kufundisha, lakini pia anatia moyo hata kama huwezi kile kitu ambacho unataka kukifanya. Yeye anakuambia unaweza, yapo yote, hataki tu ukate tamaa. Kwa hiyo kwa msaada wake ndo maana mimi leo hii nimechora picha hii hapa ambayo mnaiona. Kwa hiyo sio kwamba nimesaidiwa kuchora, hapana, ila nimefundishwa namna ya kuweza kuchora picha katika namna nzuri na ikatoka picha ambayo inavutia na kupendeza. Huku upande wa pili shuleni, Saleni anajikuna ile mbaya. Yale machawa yote ambayo yalikuwa kwa Andrew kwa sasa yamehamia kwake. Anajikuna kama vile amewashwa na upupu. Ricky anafika na mkuta rafiki yake anajikuna machawa mpaka unga wa ukurutu unamwagika. Akamuuliza, wewe vipi, mbona unajikuna namna hiyo? Suleni anasema kwamba machawa hayo nakwambia yote ambayo ilikuwa kwa Andrew yamehamia kwangu saizi. Mara kidogo Andrew naye akawa anatokezea. Ile kumuona tu akaanza kumshambulia kwa matusi. Wanasema Andrew chanzo cha machawa yote haya. Ona sasa ambavyo yanatung'ata na yanatusumbua kiasi hiki. Yaani bora tu shule ifungwe, lakini hatutaweza kusoma katika hali hii hapa. Haikupita muda Kendo naye akawa anawasili hapa shuleni. Ila anacheki anamkuta kakake akiwa anamshambulia Andrew kwa matusi. Akaingilia kati na kusema kwamba hebu mwacheni huyu hapa ni rafiki yangu, lakini pia ni mwalimu wangu ambaye ananifundisha katika mambo ya kuchora. Kwa hiyo sitaki kuona mnaendelea kumtukana, na kama mtaendelea mimi najinyonga. Andrew kutokana na aibu ya matusi ambayo ametukanwa, akaamua kuondoka zake na kurudi nyumbani. Kumbe Ricky alikuja hapa kwa ajili ya kumuomba Andrew msamaha kwa yote ambayo alikuwa anamfanyia. Akaona sasa mtu ambaye kila siku ananidhalilisha leo anakuja nyumbani kwetu. Lakini pia akaja kumshukuru Andrew kwa ajili ya kumsaidia mdogo wake katika uchoraji. Kwa sasa mdogo wake amekuwa vizuri sana katika kuchora, na yapo yote kwa sababu ya msaada wa Andrew. Andrew amekuwa mwalimu mzuri sana kwa Kendo. Andrew akaamua kumsamehe Ricky na bifu lao ikaisha kabisa. Mashindano ya uchoraji yakafanyika na mshindi akaibuka ni Kendo, na hapa amekuja kuchukua tuzo yake ya uchoraji, lakini pia akaongozana na kakake na mama yake pia, bila kumsahau Andrew kama mwalimu wake ambaye kasababisha kuweza kupata hapa tuzo. Ricky naye kwa juhudi zake na msaada kutoka kwa Billy, kwa mara ya kwanza kabisa akafanikiwa kupanga kwenye timu yake. Leo ndio ile kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Andrew. Basi hapa nyumbani wakuwa wanafanya kasherehe kadogo kadogo kinyonge nyonge hivyo hivyo. Andrew akiwa mnyonge ni balaa. Wanasherehekea wao tu, hakuna rafiki hata mmoja, lakini pia hata keki yenyewe hawana. Na hapa sio kupenda kwao, ni kwa sababu tu ya hali ya maisha ambayo wako nayo. Wameshindwa hata kumudu kununua keki tu. Mara mlango ukagongwa na Billy akaenda kufungua. Ili anafungua na shangaa kundi la watu linaingia ndani. Limebeba keki, lina tabasamu, lina furaha, na wapo wote wamekuja kuungana na Andrew katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Andrew kwa furaha ambayo yuko nayo, ilibaki kidogo tu machozi yamtoke, kwa sababu hakuamini kabisa kwamba siku yake ya kuzaliwa itaenda vizuri kiasi hiki. Hata keki yenyewe hakuwa nayo, lakini muda huu hapo ameletewa na keki pia, lakini pia mazawadi kibao. Kendo akawa anamwambia Andrew kwamba ili hapa kundi ambao unaliona hapa mbele yako limekuja kwa ajili yako pia, linahitaji uwe mwalimu wao uchoraji, na limesema Kwamba litakulipa kiasi chochote kile cha pesa ambacho utakisema. Kwa hiyo hautakuwa tena na haja ya kutafuta kazi, kwa sababu kama kazi utakuwa tayari umeshaipata, ambayo ni hii hapa ya kuwafundisha wapo wanafunzi, na naamini kabisa kwamba itakusaidia katika kutunza familia yako. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.